Naitwa Dr. Isige Mtajwa, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Leo tarehe 19 tumeanza kambi ya kibingwa na ubingwa bobezi ambao ikihusisha madaktari wetu wa ndani kwa maana wa hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Manyara, lakini pia na madaktari wengine ambao wametoka hospitali ya kanda Benjamin Mkapa, lakini pia tukishirikiana na wageni kutoka Marekani ambao ni madaktari bingwa na bingwa bobezi. Na kambi hii imejikita katika huduma za upasuaji kwa maana general surgery, lakini huduma za pua, koo na masikio ENT, lakini pia huduma za upande wa mifupa orthopedic, lakini huduma za macho, lakini pia huduma za kinywa na meno, lakini pia huduma za magonjwa ya ndani ambayo ikihusisha moyo na mengineyo ikiwemo sukari. Lakini katika huduma hii tuna, kama nilivyosema, tutakuwa ni timu ya ndani na wageni, na pia tuna mabingwa bobezi pia na hao mabingwa katika maeneo ya usingizi, na tuna bingwa pia katika eneo la plastic surgery. Hii ni upasuaji maalum kwa wale wanaokuwa na makovu au mikono ilipata majeraha ambayo sasa hawezi kunyooka tena, wanafanya upasuaji, au wale wenye midomo sungura. Katika kambi hii tunategemea tutatoa huduma kwa siku 6 na tumeanza leo na kumekuwa na mwitikio mkubwa. Tumehudumia watu zaidi ya 250 katika maeneo hayo yote na huduma zinaendelea kesho mpaka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa wananchi tutumie fursa hii. Huduma hizi zimefika hapa kwetu kwa ushirikiano huu, na pia tuna shirika la KCCO, hawa pia wanahusika na eneo la macho, nao wameleta wataalamu. Kwa pia kuna huduma za macho na upasuaji kwa wale wenye shida za macho. Kwa wote hii tumeshirikiana pamoja kutoa huduma, lakini kuna eneo la wakina mama na uzazi, obstetric and gyne, nao tuna mabingwa wageni na wa ndani, nao wamekuja wote hawa kushirikiana katika eneo kutoa huduma. Lakini tuna mabingwa bobezi pia kwenye eneo la tunaita upasuaji wa mifumo ya fahamu, neurosurgery. Hao nao ni wenzetu kutoka Benjamin Mkapa, nao wako katika hii timu, wamekuja kutujoin. Lakini kuna mfumo wa mkojo, urology, nao wako katika hii kambi. Kwa hiyo ni kambi ambayo kwa kweli inagusa maeneo mengi sana ya mahitaji ya wananchi wa kawaida. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tutumie nafasi hii kuja kwa ajili ya kuhudumiwa, na taratibu ni zile zile za kawaida za hospitali, na tumejipanga kwa ajili ya kuwapa huduma katika hizi siku. Tarajio yetu sisi ni kufikia takriban wananchi 1250 kwa hizi siku 6. Kwa hiyo tunaendelea kutoa huduma na kuhakikisha kwamba tunafikia walengo, lakini pia kuwapa huduma ambazo wamezitarajia. Tuna jumla ya wataalamu 42 ambao ikihusisha 22 kutoka nje ya nchi kwa maana Marekani, na hao wanaobaki 20 ni wa hapa Tanzania ambao baadhi ni wa kwetu na wengine wametoka Benjamin Mkapa na wengine katika baadhi ya hospitali za mikoa, lakini pia na mmoja kutoka hospitali ya kanda ya Mbeya. Wote wamekuja kwa ajili ya kutoa huduma, na tunahakikisha katika kila vyumba tuna watu wa kutosha, maana kuna wengine wanahitaji tafsiri kuhakikisha vitu vinaenda kwa haraka, manesi wako wa kutosha, wale wanaoelekeza watu wako wa kutosha. Kwa tuna imani mambo yatakaa sawa, na hata mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye corridor wengi wameshapata huduma, wengine ni wachache wanaorudisha majibu na mambo yanaenda vizuri. Niwasisitize tu wananchi kwamba hii kambi ni ya siku 6, lakini msisitizo siku zile za mwanzo ndio za muhimu zaidi. Tujitahidi kuja mapema, maana wakati mwingine unaweza ukaja kushtuka mwishoni ukajikuta umeshachelewa. Kwa hiyo siku hizi za mwanzo mara nyingi ndio za kujua tuna wagonjwa wangapi, wangapi tuingia nao kwenye operation, sisi tunaweza kujipanga mapema. Kwa hiyo niwasisitize kwenye hizi siku hizi hasa 2-3 za mwanzo ni siku za muhimu sana kufika kwa wakati na kujua kama ni operation au ni matibabu ya kawaida.